Karibu sana katika Shajara siku hii ya leo tukiwa tuna maliza mwaka 2020, tukitaraji kuanza mwaka 2021, tukiwa tunahesabu saa tu saa kadhaa zikiwa zimesalia kuweza kumaliza mwaka huu, na leo ikiwa ni siku ya mwisho ya mwaka 2020 na matangazo pia ya mwisho ya Morning Trumpet. Tuko na mzee wetu Bohela Lunogelo. Jina lako sijui kwa nini linakuwa ngumu. Tunazungumzia matumizi sahihi ya fedha na upangaji wa bajeti kwa mwaka 2021. Mzee Lunogelo yeye ni mtaalamu wa masuala ya uchumi. Tunaweza kuzungumza naye hapa kuhusiana na masuala haya, aweze kutupa hiyo elimu, namna bora ya kupanga fedha ama matumizi bora ya fedha na namna bora ya kupanga bajeti yako unapoanza mwaka 2021. Mzee, karibu sana.
Asante sana. Shukuru.
Habari ya uzima?
Nashukuru Mungu ametufikisha siku ya mwisho wa mwaka huu.
Ndio kabisa.
Naungana na Watanzania wenzangu na wanadunia wote. Lakini vile vile kuwatakia ahera njema wale ambao walitutangulia.
Tunapozungumzia matumizi sahihi ya fedha, kama mtaalamu wa uchumi, hiyo dhana tafsiri yake ni ipi?
Matumizi, tuseme matumizi mazuri kwa binadamu tunaita rasilimali. Rasilimali ziko za aina mbili. Kwa kwanza ni muda wenyewe. Muda ndio unaozalisha pesa. Kwa hiyo kuna swala la kubudget. Maana watu tunatangulia kubudget pesa, lakini pesa huwa ni matokeo ya ulivyotumia muda kuzalisha mali. Na mali ile ndio inakupa pesa, au huduma ile ndio inakupa pesa. Kwa hiyo cha msingi kabisa ni kwamba kuna kanuni za kimsingi kabisa ambazo binadamu kama ndio muhimili wa taasisi ya kifamilia na taasisi za kampuni, ni kwamba anatakiwa yeye mwenyewe awe na nidhamu ya jinsi ya kutumia. Kuna kanuni za ambazo unaweza kusema kwamba uwe na budget. Kwa hiyo una budget muda, lakini vile vile una budget na zile pesa unazozipata. Kwa hiyo nimeweka hapa kwamba kimsingi kwamba lazima uweke kidogo kidogo kile unachokipata, na ule muda vile kama vile unavyotumia muda kwamba kwa siku kuanzia saa 1 nitafanya hiki, ikifika saa 3 nitafanya hiki, na pesa hivyo hivyo kwamba unatakiwa uweke kidogo kidogo ndio uweze kuhakikisha kwamba unatimiza malengo. Lakini cha mwanzo kabisa nadhani huwa ni budget. Kwamba unapangilia kwamba mwaka huu au mwezi huu nitakuwa na matumizi 1, 2, 3, na katika haya nahitaji pesa kiasi hiki. Sasa ili uweze kutimiza ndio unatakiwa uweke akiba. Kwamba kile unachokipata kuna matumizi ya kila siku, lakini kuna matumizi ya baadaye. Nadhani ndio hilo kuna sema hata mwenye nyumba, kodi ya mwenye nyumba. Kwa hiyo lazima kila siku kuhakikisha kwamba unaweka akiba kidogo ili uweze kutimiza yale malengo ya kulipa, kwa mfano kodi ya nyumba. Sasa kuna mbinu mbalimbali za kutumia. Kuna wengine anahakikisha kwamba anaweza kuweka kama una account, unaweza ya benki kwamba iwe nakata kidogo kidogo inaweka kwenye akiba yako, lakini kama huna, wengi ambao wanakuwa hawana wanatumia hata kibubu, lakini kuna hata kupatu na yenyewe ni sehemu ya kuhakikisha kwamba ni kama unajilazimisha kwamba lazima uweke. Kwa hiyo kibubu kile, maana kile kibubu huwezi kukifungua mpaka ukivunje. Kwa hiyo inakupa nidhamu fulani kwamba unaweka kwa ile asilimia. Lakini kama una malengo vile vile hata ya kutaka kujenga. Unajua kabisa tofali kwa Dar es Salaam tofali moja ni shilingi 1000. Kwa hiyo inamaanisha kwamba unaweza ukasema kila wiki nitakuwa na matofali 5. Kwa hiyo inamaanisha unaweka 5,000 kila wiki. Kwa hiyo baada ya miaka miwili utakuta tayari kama ni malengo ya kujenga nyumba umeshatimiza, kwa maana kwamba ulikuwa kumbe unaweka 5,000 tu kila wiki au kila mwezi. Lakini hii inamaanisha nini? Ndio ile dhana kwamba unataka kutekeleze kitu kwa mpangilio, kwa awamu, usiende kwa pupa. Wenye pupa ni wale wanakuwa labda wamepata hela bahati nasibu au bingo. Lakini katika Hela ambayo bingo huwa ni vitu vya adimu sana.
Ambayo haijatarajiwa.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba lazima uende kwa taratibu. Ndio maana ya wanasema haba na haba hujaza kibaba. Ndio ile dhana yenyewe ya haba na haba hujaza kibaba. Lakini vile vile epuka matumizi yasiyo ya lazima. Maana anasema tena bandu bandu humaliza gogo.
Maliza gogo.
Kwa hiyo utakuta kwamba umejinyima, unajaribu kuweka Ndio maana wanasema usitembee na hela sana mfukoni, maana ndio ukipita kama Mwenge au Buguruni pale unakuta wale machinga wanapitisha kitu, unatamani, tayari umeshaharibu budget pale.
Na ilikuwa haiko katika mipango.
Na haiko kwenye. Kwa hiyo kitu chochote ambacho hakiko kwenye budget. Kwa hiyo kitu cha kwanza unakuwa na budget. Sasa ile budget ndio kama hukupanga kabisa kununua bangili, hukupanga kabisa kununua blouse, hukupanga kabisa kununua socks, natakiwa uepuke, maana hata kama zinatamanisha unapopita. Na unaelewa? Wao mimi nawatania mara nyingi wakija kuniuzia wale machinga, naambia wewe unaniuzia socks, kwa umesikia sijavaa socks. Yaani unamuondoa kiutani kidogo kwamba unaniuzia saa hizi socks, mimi kwani sijavaa socks? Yaani kumbe kama unajua kama socks ni nzuri kweli, lakini hauja budget kununua socks. Kwanza nyumbani ziko. Sasa kwa nini unataka kununua tena za nani ya pili, ya pili? Kwa hiyo cha maana kwamba usiweke kitu, usifanye chochote ambacho hujakipangia budget. Lakini vile vile kuna kuepuka matumizi, anasema unaepuka matumizi ambayo sio ya lazima. Sisi tulipokuwa wadogo wakati tunasoma primary tulikuwa tunafundishwa, anasema uchumi wa nyumbani, home economics. Kwa mfano kuna vitu vya msingi watoto wanataka soda. Badala ya soda kumbe ungeweza kununua limao, ukanunua ndimu, ukanunua hata machungwa ukakamulia, ukawekea sukari kidogo. Wakitaka mama anataka soda, unawapa ile juisi. Wanaridhika tu. Lakini vile vile hata maji ya kunywa. Sisi tulikuwa tunafundishwa kwamba badala ya kununua maji ya chupa, yale yale ya bomba, hata kisimani unachemsha, ukiachemsha yale alafu unayachuja, unaweka kwenye chungu, yanakuwa yamepoa vizuri. Kwa hiyo unaepuka, ndio kuepuka matumizi yasiyo ya lazima. Mara nyingi mwili, kwa mfano kwa sehemu za joto, unaweza ukadhania kwamba unatamani soda, lakini kumbe actually mwili unataka maji tu. Sasa wewe unadhania soda, kanunua soda. Sasa soda shilingi 500 au 600 ili kununua, kumbe 500 inanunua fungu kabisa la muhogo. Na ule muhogo ule ukauchemsha, unaona hapo tofauti. Kitu cha kiwandani umenunua ile soda, kumbe ni mlo. Ile shilingi 500 ni mlo mzima kwa watoto, kwa maana mihogo ya shilingi 500 inaweza ikapitisha mchana kwa watoto. Lakini vile vile kuna suala la maana ile nidhamu, kujenga ile nidhamu ya kujinyima. Na yenyewe ni utamaduni ambao unatakiwa ujengewe tangia utoto. Sasa kwa hiyo ndani ya familia inatakiwa watoto wale unawapangia kila mtu bajeti yake na matumizi yake, kwamba wewe kama ni hela za sabuni ukimaliza, au kama unanunulia kila mtu sabuni, dawa ya mswaki, ukimaliza shauri yako. Ukitumia vibaya sabuni, maana mwingine anaweka pofu nyingi wakati pofu inataka kidogo. Kwa hiyo kila mtu anapewa kipande chake cha sabuni. Mimi nilikuwa na mama yangu mkubwa, nilikuwa nampenda sana nilipokuwa mdogo. Yaani kila mtu nikienda kutembelea kwa baba mkubwa alikuwa anaona watoto wake au ndugu zangu wale, kila mtu anapewa bajeti ya sabuni na mafuta.
Sabuni yake. Hapo
Kwa kipindi ambacho
Utakayemaliza
unapewa muda gani?
utakaa pale
Sasa anajua kwamba hilo sabuni kama ni kufulia, kama unafulia nguo zinafua nguo ngapi, si ndio? Kwa hiyo mama alikuwa na mchumi mzuri sana yule mama mkubwa yule. Kwa hiyo sasa na wale ndugu zangu mimi mpaka leo wana mafanikio sana katika maisha yao.
Ukianza kumaliza ya kwako.
Hawajaenda sana shule, lakini wamefanya vitu vingi sana. Lakini mimi nikikumbuka kwamba ni mama yule aliwafundishaga ile nidhamu ya budget. Sasa usiniulize kama na mimi sikufundishwa sana, lakini ni kweli kwamba ukimfundisha mtoto tangu mdogo ile nidhamu inaendelea nayo mpaka mkubwa. Yaani uwafundishe watoto uhalisia wa maisha, kwamba katika maisha hakuna kitu ambacho hakina mpaka. Kila kitu kina mpaka wake. Na haba na haba hujaza kibaba, bandu bandu humaliza gogo. Kwa hiyo katika maisha ndio atakao wafundishe.
kumaliza gogo.
Lakini vile vile kuna matumizi mengine ambayo kwa mfano wengine familia zingine unajua vile ziko familia za aina mbalimbali. Mimi napenda wale wa chini sana, hawahitaji sana kufundishwa. Tatizo linakuwa kwa familia ambazo zinainukia kiuchumi. Akianza kupata hela kidogo anataka hata watoto wake pengine wasipande hata daladala, anataka tu nenda chukua boda boda, ita taxi, kumbe hata daladala angeweza kufika tu. Unanielewa? Kwa sasa unawafundisha maisha ubadhirifu, maana ni ubadhirifu.
Na sasa hivi chukua Uber. Sasa hivi kuna chukua Uber.
Chukua Uber. Huo ni ubadhirifu usio na msingi. Kumbe ile hela ya Uber ile akilipa 10,000, kumbe ule mtoto amemaliza chuo, kumbe ile 10,000 anayotumia Uber ile ingeweza kuwa akapata mtaji mzuri tu wa kuanzia hata biashara kadogo. Yaani ungeweza kusema mimi badala ya Uber we panda daladala, ile hela ya Uber 10,000 inakuwekea. Baada ya muda atakuwa tayari amepata milioni moja, milioni moja anaanzia kabiashara kake kadogo.
Tunafahamu katika huu msimu wa sikukuu sasa, kesho ikiwa ni mwaka mpya, mwezi wa 12 unakuwa na Unaonekana kuwa kama na changamoto hivi kwa watu kujiwekea budget. Watu wanakosea wapi kuelekea kuanza mwaka ama mwezi wa kwanza Januari?
Nadhani wengi ni ile malezi tuliolelewa kwamba hatujalelewa kujinyima, kuwa na mipaka yani tunaenda kwa kutamani tu. Kuna makanisa mengine wanafanya vizuri sana, kwa mfano hata kwenye misikiti mingine wanahakikisha kwamba kama kuna sherehe hata kwa mfano za watoto kupita jando au kupata ubarikio, wanaambia tufanye kwa pamoja, tujumuishe, badala wewe unaitisha li sherehe likubwa, alafu mwisho wa siku sasa umeitisha ile sherehe, ikifika Januari ada hakuna. Kwa hiyo tatizo ni hilo kwamba unaweza ukasema sio asilimia kubwa sana, lakini kuna asilimia ya familia ambayo wanashindwa kujizuia kufanya vitu kwa mipangilio, kwamba ikifika mwezi wa 12 kuna hela ya kununulia watoto kama ni nguo, lakini kama inawezekana inatakiwa waeleze watoto, jamani, safari hii hali sio nzuri, waelewe kwamba maisha sio kila kitu unachotaka kila siku lazima ukipate, kwamba mwezi huu jamani hakuna nguo mpya, ile hela yenu ambayo ningewanunulia nguo mpya sasa ndio nimewekea kwa ajili ya ada mwezi Januari. Watoto waelewe hivyo, nanielewa. Naambia na lakini mwaka kesho tutajitahidi nitawanunulia kitu kizuri. Labda ikifika Pasaka au Idi nyingine nitawanunulia kitu kizuri. Mtoto ataelewa. Kwa hiyo utaona tatizo kwa ni ule utashi na uvumilivu. Kwa hiyo utakuta wao ndio wanaenda kwa fashion tu, kwa vile fulani au familia fulani inafanya hivi, anataka kila na yeye afanye, hata kama uwezo huna. Kwa hiyo nadhani hicho ndio cha msingi. Uzurai kwa mfano mwaka huu nimekuta kuna watu kabisa wanasema safari sijaenda kijijini. Kwa nini? Sasa nimeona bajeti haitoshi. Wakati miaka mingine wengine au familia nyingine yuko radhi akope ili tu kule kijijini wamuone kwamba na yeye amerudi.
Asafiri.
Sasa unaenda tu ili usifiwe tu umerudi, wakati kumbe umeacha madeni mjini.
Na ukirudi.
Sasa ya nini hiyo? Sasa afadhali ujikaze tu, waambie watoto jamani, haiwezekani kwa vile hali sio nzuri.
Haiwezekani. Mzee Lunogelo, tuangalie sasa mipaka ya. Unajua kujinyima ama kupangilia bajeti sio jambo baya. Tuambie hili jambo linatakiwa liwe na mipaka gani? Maanake unaweza ukajinyima sana ukajikuta katika mazingira ambayo unakosa hata fursa nyingine. Kwa mfano unaweza ukawa ni mchumi sana. Sasa hata kwenye kuvaa unavaa zile nguo za zamani ama kiatu cha zamani. Sasa wabongo wanaangalia pia hata mnavyoongea masuala ya kibiashara ama kuna deals za kibiashara mnaongea, anaangalia kiatu chake mbona huko chini kama
Kimeenda upande.
kimeenda upande. Akiangalia suruali yako, sawa suruali safi, lakini hii suruali mbona ya zamani, anakuwa anashaka na wewe. Sasa hivi vitu vinatakiwa na vyenyewe pia viwe na mipaka, sio?
Ni kweli. Kwa hiyo kuna vitu vya msingi kabisa ambavyo tunaposema mtu kuwa na mipaka ya kujinyima havitakiwi kama binadamu usikose. Kwanza chakula bora. Wachana na kuvaa kwanza. Maana hata muonekano wako wewe kunatokana na lishe ulionayo. Yaani ndio hilo ndio cha kwanza kabisa. Hatuweke ma makeup vile, kama huna lishe, huna balanced diet, bado tu hutaonekana
Vizuri.
Nadhifu.
vizuri, na hata ile furaha inakosa. Kwa hiyo kuna vitu vya msingi kabisa ambavyo lazima ubudget kwamba ule vizuri. Na kula vizuri sio kula sana. Yaani ndio tofauti sana kwenye familia ambazo mnainukia kiuchumi.
Ndio.
Kwamba watu wengi wanakosea, nadhania kwamba kula vizuri maana yake ni kwamba kama ni manyama basi ni kilo 2. Kumbe mwili kwa siku kama ni protein unahitaji gramu kama 12. Ni gramu kidogo tu kwa siku. Lakini kila siku lazima uwe na chakula cha kujenga mwili. Ni kidogo. Sio kwamba unakula lundo la nyama hapo unasema ndio unakula vizuri, hapana. Huo ni ulaji mbaya. Au hata kama ni matunda inatakiwa kila siku unakula tunda, vitamin. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hata kama ukikata chungwa moja ukagawanyia nusu nusu au robo robo kila mtoto apate ile tayari, lakini maana chungwa au vitamin inataka kila siku, haitakiwi kukosekana.
Ndio.
Kwa hiyo haisaidii sana ile tikiti maji unasema lile likubwa lile kwamba wale watoto mpaka matumbo ya vimbe ndio wamemaliza na kesho utahitaji tikiti maji. Kwa hiyo afadhali ukate kidogo leo wale na kesho wale.
Na kesho wale.
Ndio.
Kwa hiyo kuna swala la kula. Kwa hiyo balance ya kula ni kwamba inatakiwa chakula kiwe balance, lakini ni kidogo kidogo kwa vile vile venye vyakula vya kurutubisha. Vya wanga vya nguvu ni sawa, lakini na wenyewe ugali na wenyewe ukizidi tena bado tena watanenepa, wataanza kuwa na wanaita obesity.
Na obesity.
Kwa hiyo kimsingi ndio hicho. Lakini cha pili ni kuhakikisha kwa kuna economy ya nguo, aina ya nguo. Kuna unaweza kuwa nguo ni simple lakini bado ukawa smart. Unanielewa? Kwa hiyo sio lazima kwamba uende ununue masuti ya malaki huko ndio useme unakuwa smart.
Kwa hiyo issue hapa ni kwamba kuna ushonaji, kuna mafundi kina mama hasa ndio wana bahati sana. Kuna mafundi hapo wanashona nguo nzuri tu kwa kutumia vitenge, kanga na ukawa smart tu na ukitoka unaonekana kweli una mtoko mzuri, unanielewa eh?
Uko vizuri.
Lakini kuna nguo ambazo natakiwa uweke kwa ajili ya kutoka rasmi.
Ndio.
Unaona, kwa mfano hata mimi suti yangu ile ni huwa naiweka sasa, ni leo naenda Azam, sasa ngoja nichukue ile mama ile suti yangu ile.
Ndo nipatie.
Wenyewe mama anasemaga ya katibu tarafa.
Ulikuwaga katibu tarafa ni?
Nitoke kama katibu tarafa na mimi. Kwa hiyo lakini sivai kila siku, unanielewa?
Uko vizuri lakini.
Kwa hiyo kuna ubadhirifu ni vile vile wa uvaaji. Yaani unakuwa mtu ana nguo nzuri ile hata sehemu haistahili anataka vae tu ile nguo kuna nguo kuwa smart, lakini kuna nguo zingine ambazo kuna mitoko rasmi. Kwa hiyo kuna kupangilia nguo zako, kuna hizi za rasmi, nyingine ya Jumapili au ya Ijumaa msikitini au Jumapili kanisani, hii ni ya kutoka kila siku.
Rasmi. Kuna zile za kushindia.
Na viatu vile vile kuna hivi hivi ni rasmi ninapotoka sasa kwenye mtoko kwenda kuongea business deal. Unanielewa eh?
Lakini hii kuna sehemu nimeona mtu amevaa kama sio wewe, ukuwa wewe kweli?
Huwa narudia rudia, huwa mimi sioni shida. Kuna wengine na nyingine yenyewe ndio shida hiyo, akina mama sasa. Anasema hii nguo siwezi kurudia kwa vile nilivaa wiki iliyopita au mwezi uliopita. Sasa haina shida, sio kwamba watu wanakuhesabia sana, unanielewa? Yaani kisaikolojia so long as uko smart ndio cha maana.
Wanakariri.
Hata unaweza ukairudia nguo mara nyingi tu, lakini bado ni safi inapendeza. Nadhani ndio cha msingi.
Sawa sawa.
Asante sana.
Ndio kujikana nafsi hiyo kwamba sio lazima una manguo, kabati limejaa manguo.
Katika
Yaani kimsingi hata kwenye maisha ukiangalia kwenye kabati lako, nilisikia kipindi kingine cha radio, ukiangalia kwenye kabati ukahesabia zile nguo Hilda, ukiona hii hujawahi hata kuvaa hata siku moja, nataka utoe wape wenzako.
ndio. Uwagawe.
Maana huu ni mwezi vile vile wa kutoa na kusaidiana katika familia, watu wadogo zako, wako ndugu zako wengine.
Ndio.
Yaani ukiona nguo hujavaa, hukumbuki ulivaa lini, maana hiyo huhitaji tena.
Sijavaa muda mrefu.
Au viatu hukumbuki ulivaa lini, natakiwa wape wengine
Na wengine.
Na wengine pia.
wasaidie. Ni mwezi wa kusaidiana vile vile.
Ndio, ndio.
Tukizungumzia labda katika ngazi ya familia kuhusiana na masuala ya budget, nani hasa ana jukumu la kupanga budget ama ni familia yote kwa ujumla?
Wote wanahusika, baba na mama, lakini watu wazuri zaidi nadhani ambao wanaaminika kwa nidhamu ni akina mama. Akina mama wenyewe wanajua kusimamia vizuri budget. Kama ni waziri wa fedha wenyewe ndio wanaojua zaidi.
Kwa sasa hapo nyumbani wanafanya kabisa kikao kama lile bunge la bajeti kabisa ama inakuwaje?
Inaweza kwa ajili ya vitu vingine ambavyo watoto ili kuwapa wajisikie kwamba kwa nini hatujanunuliwa hiki, ndio unaweza ukaweka haka kikao pale, jamani, safari hii hatuwezi kufutana kipato chetu, safari hii haiwezekaniki, maana ile tuchague muende shule au mvae viatu vipya, unanielewa?
Na wao wako mvae vizuri.
Kwa hiyo ndio wanasema ushirikishi.
Ushirikishwaji.
Sasa hapo watoto wangu usije mkasema sijawahi kuitisha kikao. Maana anasema msikilize ninachosema, lakini kuna
Watakudai baada ya hapa.
Wanasikia mzee anaongea kwenye TV
Usifuate.
mzee mbona hajawahi kutuitishia kikao?
huku.
Lazima sikiliza nachosema, usifuate nachofanya.
Ida ndio alikuwa anasema. Lakini kimsingi ni kwamba kuna vitu ambavyo inatakiwa uwashirikishe ili mnaposema jamani, finyango moja moja inatosha, lakini inatakiwa uwaelimishe vile vile kwamba kula nyama haimaanishi lazima ule robo kilo, hata finyango moja itakusaidia kujenga mwili. Unanielewa?
Ndio.
Hata mboga ile unavyo
Hata mboga za matembele yale ukachanganya na utumbo kidogo na nini, kwa nini tunakula hii, unawaelimisha waelewe. Uzuri wake hata shuleni kwa vile unawakumbusha shuleni, si mlijifunza hiki? Maana ndio maana yake hapa ndio tunatekeleza sasa hapa nyumbani kufuatana na hali ya budget ya nyumba.
Ilivyo.
Tunaposema finyango moja moja au matumbo haya tumechanganya na matembele, lakini mwisho wa siku mwili unachochua vile ni kirutubisho cha protein, kirutubisho cha vitamin, ndio kinachojua ya wewe hiyo vitamin imetoka kwenye matembele, imetoka kwenye mchicha, yenyewe mwili haujali na mtakuwa wote na afya.
Haifahamu hiyo.
Na utaona mara nyingi kawaida watoto wale wa familia za chini wana afya nzuri zaidi, kwa vile akina mama wale wanajua kweli jinsi ya kubalance. Kwa hiyo akina mama, nilikuwa naona kuna tangazo moja la Tigo, yule mama alikuwa anasema yeye akipewa na mume wake hela kwa ajili ya matumizi ya siku, alikuwa anaweka kidogo kidogo mpaka anapata kifurushi cha Tigo. Yaani kumaanisha kwamba akina mama wanajua kweli jinsi ya ku
Wanajua kutunza fedha.
Ya kupanga.
Sawa, tuangalie.
budget.
Mara nyingi mwezi wa 12 unakuwa ni mwezi ambao inakuwa ngumu sana mtu kupanga bajeti ama kujinyima baadhi ya vitu. Na inavyokuja kufikia mwezi wa kwanza sasa anakuja kushtukia kwamba hela nyingi zimeisha kwenye mwezi wa 12. Ni kama mtu anakula ugali, akiwa anakula ugali, uko na ugali wake na mboga, Anakula ugali na mboga, afu sasa akigundua mboga inataka kuisha afu ugali bado mkubwa, anaanza sasa ndo kubana sasa, anaanza kuchukua tonge anazungusha kule pembeni.
Anazungushia pembeni kwenye bakuli.
Anazungusha pembeni kwenye bakuli. Ni kama hivyo inavyokuwa. Kwa nini inakuwa ngumu sana mtu akifika mwezi wa kwanza ndo anakuja kushtukia kwamba hela zimeisha. Ndo anaanza kubana sasa kile kidogo.
Ndio ile nilikuwa nasema mwanzoni kwamba kuna mbinu za kufanya kuzitenga hela. Kwa mfano mimi huwa natumia kwenye Empower. Nadhani kila mtandao wa simu una sehemu ambayo unaweza ukaziweka pembeni hela. Kwamba hizo sigusi, yani hiyo kwenye kibubu nilianza tu mwezi wa 6. Sasa hivi hata sijakifungua.
Mm.
Lakini maana niligundua kwamba ukipata hela ile ikaa kwenye benki ni rahisi sana kuitoa.
Ila hujawaambia watu kiko wapi.
Mama najua kibubu nimekiweka pale.
Eh. Eh.
Kwa hiyo Empower mimi naitumia. Zamani tulipokuwa wadogo sisi tulikuwa natumia kwamba kulikuwa na benki ya Posta ina account inaita weka daima unavyopata.
Mhm.
Yani inaita wadu. Kwa hiyo inaweka hata benki zote zinayo huo mfumo. Kama kwenye mshahara wako unawapa kabisa kwamba automatically ukiingia tu mshahara waweke pembeni asilimia fulani kwenye ile account. Na ile account inakuzuia kwamba usiitumie, uweze kuchukua hela mpaka ifike miezi 6, kuna miezi 3, miezi 6.
Unakula kiapo.
Ndio hiyo nidhamu.
Ndio utaratibu.
Kwa hiyo nadhani usipofanya hivyo ni kweli ikifika mwezi wa 12 unakuta January unaona inashindikana.
Eh.
Lakini kimsingi nadhani ni kujilazimisha, unatumia mbinu ambazo inakulazimisha uwe na nidhamu ya kuweka. Na ukishaweka usitoe. Ikikaa hela, wengine hata wawekagi hela kwenye simu, kwenye M-Pesa au Tigo Pesa. Maana najua atashawishika au kukana, ndio afadhali zikae benki au zikae kwenye kikundi cha upato na hapa lazima.
Hapo hapo kwenye kuweka, mzee Lunogelo, kuna watu wanaweka lakini kwenye anakuwa yeye tu ndo anajua kwamba mimi nina fedha kiasi fulani sehemu fulani. Sasa ikitokea labda pengine ajali ama kitu chochote kimetokea, hakuna mwingine anayejua kwamba huyu mtu kahifadhi kiasi fulani sehemu fulani. Hili liko sawa?
Sio sawa, sio sawa kwa vile inatakiwa kama mnaficha hela kwenye mahali unachimbia angalau mmoja katika nani. Na nakumbuka kule mwaka fulani miaka ya 70 kule Njombe kuna mzee fulani alikuwa kuna mteremko fulani, kuna mto Ruhuji unaitwa. Sasa alikuwa anaenda na baiskeli yake, sasa breki zikakatika, akajua sasa hapa ndio naenda kufa hapa.
Eh.
Basi ile baskeli inatiririka hivi, anaanza kupiga kile, jamani mwambieni Mama Hilda hela nimezificha kwenye mti mpogolo kule shambani, kwenye mpogolo.
Eh. Eh.
Sasa watu walifurika kwenye ule msiba, maana wanataka wajue huo hiyo shamba lenye huo mtu wa mpogolo, maana wanajua ndio alikotoa siri waliosikia kio.
Eh. Eh. Wakachimbe pale.
Lakini sasa mashamba akagundua yako mengi na mipogolo iko mengi, kwa hiyo ikabidi baadaye
Wanataka kufahamu.
Oho.
wamwambie mama tu kwamba baba alisema kwamba hela ameweka
Inawezekana mama ndo alikuwa anajua.
Kwenye mpogo.
kwenye mpogolo, ameficha kwenye mti.
Vinginevyo wangefuata.
Wewe
Vinginevyo wangeenda kumuibia. Kwa hiyo nadhani afadhali inatakiwa kushare information na mtu wa karibu.
Tukiwa na yule mtu wa karibu ambaye unamwamini. Tukiwa tunamalizia pia katika Shajara, tunazungumzia matumizi sahihi ya fedha na upangaji wa bajeti kwa mwaka 2021. Ni yapi ya msingi machache ambayo mtu anaweza akazingatia hasa katika hili?
Nadhani kila familia ina wanasema vipaumbele vya matumizi. Familia nyingi ambazo ni changa bado kuna vipaumbele vya kwa ajili kwanza kodi ya nyumba, Kwa hiyo hiyo ni muhimu kabla, lazima iweke. Alafu ada kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo kile kipato na haijalishi kwenye hii uzoefu katika maisha ni kwamba haijalishi wewe mshahara wako uko level gani. Maana kila mtu anasema mbuzi anakula kufuatana na urefu wa kamba yake, si ndio?
Kwa kamba yake.
Kwa hiyo ile asilimia tunaposema unatenga asilimia fulani ya kipato, hata kama unapata shilingi 10,000 kwa siku, inamaanisha kwamba 1,000 lazima uiweke pembeni, kwamba hii 1,000 ni kwa ajili ya kodi, miezi 6 au 3 ikiisha. Hii nyingine naweka kwa ajili ya ada ya watoto. Kwa hiyo hicho cha muhimu. Lakini cha msingi ambacho pengine kwa watu ambao tunaenda makanisani na misikitini, kuna asilimia fulani lazima uweke kwa ajili ya sadaka. Sadaka kwa Mungu, sadaka kwa maskini. Na yenyewe utoaji kwa Mungu sadaka inasaidia sana na yenyewe kukupa baraka. Kukupa baraka. Kwa hiyo nadhani hicho kama huwa uweke, huwa unaweka. Hakikisha kwamba unaweka asilimia fulani unatoa sadaka.
Sawa.
Utaona na ka promotion kanaenda haraka sana hapa Azam.
Asante sana, asante sana. Ni mzee Bohela Lunogelo huyu mtaalamu wa masuala ya uchumi, tukiwa tunazungumza naye kuhusiana na matumizi sahihi ya fedha na upangaji bora wa bajeti tunapoanza mwaka 2021. Kesho.
Ndio siku ya kwanza ya mwaka, leo siku ya mwisho ya mwaka. Tunahitimisha hivyo Shajara, bado Morning Trumpet inaendelea, usiondoke.